السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمدا خاتم الأنبياء وإمام المرسلين. اللهم صل وسلم وزد وبارك وكرم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أوصيكم عباد الله ونفسي بتقوى الله تعالى فقد فاز المتقون. وأحثكم على طاعة الله وطاعة رسوله في كل وقت لعلكم تفلحون. ويقول مولانا تبارك وتعالى في كتابه المجيد بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. وإذا بشر أحدهم بالأنثى ظل وجهه مسودا وهو كظيم يتوارى من القوم من سوء ما بشر به أيمسكه على هون أم يدسه في التراب ألا ساء ما يحكمون. صدق الله العلي العظيم وبلغ نبينا الوفي الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين وله من الشاكرين. صدق ربنا ذو الجلال والإكرام. اللهم اجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا ونور صدورنا وجلاء حزاننا وذهاب همومنا وغمومنا. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار على الوجه الذي يرضيك عنا. Baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rahma na amani Bwana Mtume alayhi salatu wassalam. Ndugu wapendwa, tumetoka katika mwezi wa Ramadhani, sasa tuko Ijumaa ya pili ya mwezi wa Shawwal. Na siku zote mu'min Muislamu huwa hana likizo ya ibada. Yuwatoka katika ibada hii yuingia katika ibada nyingine. Likizo ya ibada Muislamu mu'min hana. Kitoka katika sala ya fajri anaingia katika sala ya dhuhuri, kitoka dhuhuri anaingia al-asr. Yani Muislamu ni kutoka kwenye ibada moja kwenda katika ibada zingine. Akiwa ametoka katika saumu ya Ramadhani, Muislamu ameingia katika saumu ya ibada ya sita. Akitoka katika ibada ya kufunga siku sita za Shawwal, aingia katika ibada ambayo kwamba yafuata. Mola Subhanahu wa Ta'ala awe ametutakabalia ibada ndani ya mwezi wa Ramadhani na katika hizi masiku ambazo kwamba tuko nazo. Ndugu wapendwa, Mola Subhanahu wa Ta'ala miongoni mwa neema alizotuneemesha sisi ni kutuneemesha neema ya watoto. Kila mmoja kati yetu ameruzukiwa watoto, wawe ni wa kike peke yake au ni wa kiume peke yake, au kawa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemtanganyia watoto wa kike na wa kiume. Lakini kila mmoja kati yetu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemneemesha neema hii, na kila mmoja akimbilia kuipata hii neema kwa bidii aijuayo yeye katika kutafuta kizazi. Lakini masikitiko makubwa ni kwamba Tumefikia mahali sisi tukaanza kuwaboresha hawa watoto kuliko wengine. Yule aliyepata watoto wa kiume peke yake yuwakaa yuwatamani apate na mtoto wa kike. Aliyeruzukiwa mtoto wa kike peke yake pia naye yuwakaa yuwatamani apate na mtoto wa kiume. Bal aliyepewa wote wawili, ana mtoto wa kike na wa kiume, utaona kuna mmoja kati ya hawa watoto amemboresha kuliko mwingine. Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema katika hadithi, ittaqullaha wa'dilu baina auladikum, mcheni Mwenyezi Mungu na muwe waadilifu kati ya watoto wenu. Kuweni na takwa, na mbali na kuwa na takwa, jaribuni sana muwe na uadilifu kwa watoto wenu, kwa sababu ni masikitiko makubwa ikiwa wote ni kizazi chako, lakini kizazi kile kikawa wengine umewaboresha zaidi kuliko wengine. Mtoto huyu akawa ana nafasi kubwa kuliko mtoto mwingine, wakati wote ni watoto wako. Tumesoma aya katika Al-Qur'anul Karim, Mola Subhanahu wa Ta'ala aeleza hali za Waarabu walizokuwa nazo zamani. Qur'ani yaona yale, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ayashuhudia yale, aja kumweleza Mtume sallallahu alayhi wasallama kwamba wa idha bushira ahaduhum bil untha, anapopata bishara mmoja wenu, mmoja wao kwa mtoto wa kike, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawa amemruzuku mtoto wa kike, dhalla wajhuhu muswaddan wa huwa kadhim, hubadilika ule uso wake ukawe mweusi kwa hasira na akajawa na kero, kwa sababu tu amepewa habari kwamba mkeo amejifungua mtoto wa kike. Kwake ikawa ni aibu kubwa sana. Akawa ile habari baada ya kuwa impe furaha, habari ile ikamtia simanzi na sikitiko na huzuni. Yatawara min alqaumi, akawa mtu ule ajifitafita kwa watu, min sui ma bushira bihi, kutokamana na uovu wa ile bishara aliyopewa. Yani ile kuletewa habari ya mtoto wa kike kwake akawa ni aibu mpaka iwe jifitafita kwa watu. Kisha akawa ajiuliza mwenyewe, ayumsikuhu ala hunin am yadussuhu fi turab, hivi akae na yule mtoto wake akiwa huku mtoto yule ni aibu kukaa naye, am amzike amtie mtangani? Ala saa ma yahkumun. Qur'ani yasema ya kwamba jueni na kutanabahi ya kwamba ni uovu mkubwa sana walivyokuwa wakihukumu hao watu. Walikiboresha wao, ikawa mtoto wa kiume katika familia ana nafasi kubwa hata kuliko mtoto wa kike. Mtoto wa kiume akawa ana kupewa kipaumbele katika familia kuliko mtoto wa kike. Mtoto wa kiume akawa ana nafasi kubwa katika jamii kuliko mtoto wa kike. Qur'ani ikaja ikatueleza ya kwamba huu ni uovu walipokuwa wakihukumu hawa watu, wakimfanya mtoto wa kike akawa hana thamani katika jamii, mtoto wa kiume ndo akawa ana thamani kubwa. Mola Subhanahu wa Ta'ala akawa hayataki na hayapendi haya, na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akaja kutufunza ya kwamba mtoto wa kike ana thamani kubwa katika Uislamu. Mtoto wa kike ana marahil, ana steji yuwazipitia, na kila steji ambazo kwamba yuwazipitia mtoto wa kike zote ni kheri kwa babake au kwa jamii au kwa anayemsimamia. Akiwa mtoto wa kike bado ni mdogo, binti mdogo, mtoto yule twaambiwa endapo utamlea vyema, basi umejiandalia pepo kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Na mtoto wa kike huyo huyo anapokuja kupata daraja akawa ni mama, hadithi zatuambia ya kwamba aljannatu tahta aqdami lummahat, kwamba pepo ziko chini ya nyayo za kina mama. Kwa hiyo utamuona mwanamke mtoto wa kike kila anavyokwenda katika hatua za maisha yake ni pepo. Akiwa mdogo ukimlea kwa wema, waipata pepo kupitia yeye. Akija akiwa mkubwa, akishakuwa mama, yeye ni pepo kwa watoto wake. Sasa huyu mtoto wa kike ndiyo utaona Uislamu Ukatuambia ya kwamba hakuna mwanaharamu wa mama, mwanaharamu ni wa baba. Yule mtoto anapozaliwa nje ya ndoa, basi atakuwa ule upande wa mzee wake ule ndio upande usiotambulika kisheria, lakini upande wa mamake watambulika kisheria. Wajomba zake ni wajomba zake na mamake ni mamake, kwa sababu mama amekaa akamlea mtoto yule ndani ya tumbo lake kwa shida na kwa balaa na kwa mitihani ya kila sampuli mpaka kuja kumzaa na kumtia katika jamii. Wa kulla shay'in, Qur'ani yatuambia kwamba kila kitu khalaqna zawjaini, tumekiumba mbea mbili, la'allakum tadhakkarun, ili mupate kuwedheka na kukumbuka. Kila kitu Mola Subhanahu wa Ta'ala amekiumba sampuli mbili mbili, kike na kiume. Hata waya za stima kuna live na kuna neutral, kuna inaomba moto na kuna ambao kwamba yapeleka zile kuhakikisha kwamba taa itawaka au kitu kitafanya. Kila kitu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekiumba kikiwa kikombea mbili mbili. Haikutuambia Qur'ani wala haukutueleza Uislamu kwa mbea mbili hizi basi hii ni bora kuliko hii, lakini sisi wenyewe ndio ambao kwamba tukaja tukafikia mahali tukaanza kugawanya, tukasema mwanamume ni mbora kuliko mwanamke, mwanamke akawa hana thamani katika jamii, mwanamke akawa ni duni sana katika jamii, mwanamke akawa ni bidhaa ambayo kwamba yatarajiwa kuja kuuzwa mbeleni. Mwanamke ataishi, wazazi wakikaa naye wajua kwamba kuna siku tutakuja kutia pesa kwa binti kama huyu. Hawawazi aje asome awe ni mtu baadaye, hawawazi aje awe, watamwazia mtoto wa kiume kwamba mtoto wangu wa kiume huyu atakuja kusoma awe injinia, mtoto wangu wa kiume huyu atakuja kusoma awe dokta, mtoto wangu wa kiume huyu atakuja kusoma awe pilot, mtoto wangu wa kiume huyu akawa amempigia mahesabu kadha wa kadha. Lakini mahesabu yale yale hatompigia mtoto wa kike, ajua ya kwamba ataishi, lakini mwisho wa mtoto wa kike ni kuwa mke ndani ya familia, ataolewa. Siku akija kuolewa, zile gharama chache ambazo kwamba niligharamika nitakuja kujilipa kwa mahari na kwa senti ambayo kwamba itatoka siku ya kuolewa. Huyu ndiye mwanamke ambaye kwamba jamii imemtambua hivi, lakini sio Uislamu kwamba imemtambua mwanamke sampuli hii. Qala sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Mtume asema katika hadithi ya kwamba Allahumma, ewe Mola, inni uharriju haqqa dhaifaini, mimi namtia makosa kila ambaye kwamba ataikosesha haki ya madhaifu wawili, kila atakayeikosesha kuthibitisha na kuitekeleza haki ya wanyonge wawili, namtia makosani, namtia madhambini. Ana madhambi ambaye kwamba hatakuja kuichunga haki ya wanyonge wawili. Mtume akasema alyatimu walmar'a, yatima na mtoto wa kike, huyu atakuja kukoseshwa haki zake mbeleni. Basi kila mwenye kumkosesha mtoto wa kike haki zake, kila mwenye kumkosesha mtoto wa kike majukumu yake, Mtume sallallahu alayhi wasallam amuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba atakayethubutu kumkosesha mtoto wa kike haki zake ana madhambi, ameingia makosani. Thamani ya mtoto wa kike katika Uislamu. Uislamu haukumdunisha mwanamke, Uislamu haukumdhaifisha mwanamke, lakini haki za kibinadamu ambazo leo twaziitakidi zimekuja kuchunga haki za kibinadamu ndizo ambazo kwamba zimemdunisha mwanamke, si Uislamu. Hebu niambieni nyinyi Waislamu, ule mchezo wanaume wanaocheza wa miereka, wrestling, ni boxing au mchezo wowote ambao kwamba wanaume wanakwenda kutiana miereka, akawa atatafutwa mwanamke pale, wanaume wanapigana, wanaume walioshiba, wanaume waliopanuka vifua vyao na misuli yao, lakini atafutwe mtoto wa kike awe atavishwa nusu uchi, ndio atapita na bango pale kuwaambia watu kwamba sasa ni raundi ya tatu au sasa ni raundi ya nne ya kupigana hawa wanaume.
Kuna mafungamano gani kati ya miereka ya wanaume na mtoto wa kike kuvishwa nusu uchi atoke mbele za wanaume, kama si kunyongeshwa na kudhaifishwa na kudunishwa mwanamke? Kuna mafungamano gani kati ya kuwa watu wana advertise gari limetoka labda 2024 new model, au watu wanakwenda kuadvertise simu imetoka 2024 sampuli fulani katika simu, au chochote katika vitu ambavyo kwamba ni vya kibiashara ulimwenguni, awe atatafutwa mtoto wa kike, mtoto wa kike yule avishwe nusu uchi, vitovu viko nje, makalio nusu yako nje, kifua chake nusu kiko nje, amevishwa aonekana kila kitu cha mwili wake, lakini aoneshwa kwamba atangaza Oppo F11, Oppo F20 ngapi, Samsung 20 ngapi, aitangaza kwamba imetoka. Kuna mafungamano gani kati ya ile simu na huyu mtoto wa kike kuwekwa uchi? Au ile gari ambayo kwamba yatangazwa, kuna mafungamano gani kati ya ile gari na ule mwanamke katika kuitangaza kwake awe atavaa vibaya? Lakini hili mwanamke ameliona kwamba ni kuendelea, lakini kiuhakika ni kwamba mwanamke yuadunishwa thamani yake katika jamii. Uislamu ukaja kumpa thamani yake mwanamke. Uislamu ukaja ukamwekea daraja mwanamke. Akiwa mama ni pepo, na akiwa binti ni pepo kwa babake au kwa mwenye kumsimamia. Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema katika hadithi ya kwamba man kana lahu thalathu banatin, atakayekuwa na mabinti watatu, wasabara alaihinna, akavumilia katika kuwalea watoto wale wa kike watatu, wakasahunna, na akawavisha watoto wale wa kike, min jiddatihi, kutokamana na kujipinda kwake, akajitolea katika kuwalea na kuvumilia hali za kike, kunna lahu hijaban minan nar, wale watoto wa kike watakuwa ni stara, ni kinga ya moto wa Jahannam na yeye aliyewalea. Watoto wa kike, ndugu zangu, ukiwalea vyema basi watakuwa ni kizuizi cha wewe kuingia katika moto wa Jahannam. Lakini nani aliyewalea mtoto wake vyema? Je, wajua mtoto wako wakati ametoka binti yako yuenda wapi? Wamjua binti yako rafiki yake? Wamjua binti yako mawasiliano yake na simu yake? Je, wafuatilia miondoko yake na hali zake anavyokwenda? Mmoja katika wazee siku moja nipa hikma, anambia, ustadhi, mtoto wako wa kiume akija kutaka pesa muulize wenda kufanyia nini. Mtoto wako wa kiume akija kutaka pesa kwako muulize, hii pesa wenda fanyia nini baba? Lakini mtoto wa kike akija kutaka senti mbele zako chini ya 500 usimuulize, mpe ende zake. Kamuuliza kwa nini? Asema naam, kwa sababu mtoto wa kiume waweza ukamuuliza, wewe ni mwanamume kama yeye, waweza ukamuuliza wewe unafanya nini pesa, akupe maelezo. Sababu awezekana enda kununua bangi wewe hujui, awezekana enda kununua mungoka wewe hujui. Fuatilia ile matumizi ya pesa unayompa. Lakini akiwa ni mtoto wa kike unayempa pesa, haswa akiwa mtoto yule ameshabaleghe, usimuulize, kwa sababu ana haja zake za kike ambazo kwamba zahitajia senti kila mwezi. Sasa unapokuja kumdadisi sana, akaja kuchoka mtoto wa kike katika kutaka mahitaji yako kwako, atatafuta mahitajio yake kwa wengine ambao hao wengine hawatompa kwa kumpa bure, kwa kumsaidia. Itakuwa ni better trade, nipe nikupe, ninachokitaka kwako unipe ili nikupe unachokitaka kutoka kwangu. Utakuwa wewe ndio umemharibu mtoto wako wa kike, kwa sababu wakati wataka ajukumikiwe, wewe ulianza kudadisi na kufuatilia yako ya kufuatilia kuhusu mtoto wa kike, lakini sio katika majukumu ya kumjukumia haki zake. Basi mwenye kuolea mabinti watatu akawavumilia katika malezi, akawavisha vizuri, kutokamana na kujipinda kwake na bidii yake, mtu huyo watakuwa ni kizuizi chake yeye kuingia katika Jahannam. Watoto wa kike, ndugu zangu, ni thamani kubwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akikuruzuku mtoto wa kike. Lakini leo mtu apate mtoto wa kike wa kwanza atanyamaza, mtoto wa kike wa pili atanyamaza, watatu wa kike Itakuwa hata mzazi akiletewa habari kwamba mkeo amezaa mtoto gani wa kike, haya, manake yeye atamani mtoto wa kiume, akiitakija kwamba mwanamume ndiye atakayekuja kushika nafasi yangu baada yangu. Na wanaume wetu ni hawa vijana tunaowaona mitaani hawa, baada ya kuwa washike nafasi za wazee wao ndio wanaowaibia wazee wao. Hawa watoto wa kiume ambao kwamba waonekana watashika nafasi za wazee wao ndio wanaowaua wazee wao. Watoto wa kiume wanaonekana kwamba watakuja kuwa ni wazazi baadaye kuwaongoza wenzi wao, ndio ambao kwamba huwaua wengine kwa ajili ya mali. Lakini mtoto wa kike ende atakakokwenda hamsahau mzazi wake. Mtoto wa kike afanye atakalolifanya, lakini atamtambua mzazi wake. Na nyumba nyingi, sehemu nyingi zimeendelea kwa sababu ya watoto wa kike. Mtoto wa kiume akishaoa, mtoto wa kiume akishaoa, huyo si wako tena, ni wa familia ya kina mke. Atapeleka kule, ataangalia kule, na siku akipeleka kwao ni vita ndani ya nyumba. Hawatoelewana na mke wake, kwa nini upeleke, si una familia yako hivi na hivi. Lakini ikipelekwa kwao, hiyo haina neno. Lakini mtoto wako wa kike aweza kupewa senti na mume wake, lakini akawa haitumii yote. Mia ile atasave hata kama ni 20 na 30 kwa siku. Siku anapokwenda kwao, hata usipomjalia senti, shika kampe babako hii. Ye mwenyewe ana savings zake mahali ameziweka. Akifika kwa baba, shika japo 300 hii, utakunywa maziwa. Kama wewe hutomtambua. Lakini mwanamke hawezi kuenda kwao na akatoka bila ya kumjalia mzazi wake chochote, awe ana kazi au hana kazi. Qala sallallahu alayhi wasallam, Mtume asema katika hadithi ya kwamba ma min muslimin, hakuna muislamu yoyote, tudrikuhu bintani, atakaopatikaniwa na mabinti wawili, fayuhsinu suhbatahuma, akakaa nao vizuri mabinti wawili wale, illa adkhalatahu aljanna, isipokuwa mabinti wale wawili watamuingiza peponi. Umepata mabinti wako wawili watoto, basi ukiwa utawalea vizuri na utaishi nao kwa wema, mabinti wale watakuwa ni sababu ya kukuingiza wewe peponi. Ndio Mtume akasema katika hadithi, man ala jariyataini, yoyote mwenye kuwalea watoto wa kike wawili, hata tablugha, mpaka wale watoto wa kike wakaja kubalighe, jaa yauma alqiyama, atakuja mtu huyu aliowalea mabinti hawa wawili siku ya Kiyama, ana wa huwa, mimi na yeye, wa dhamma asabi'ahu, akavifunganisha vidole vyake, maanake tutakuwa pamoja mimi na yeye siku ya Kiyama. Nani aliyewalea mabinti wake wawili vizuri, akawapa thamani yao, akawalea vizuri, akaishi nao kwa wema mpaka wakabaligh. Hawa watoto wa kike ndugu zangu wana thamani katika Uislamu, bali achilia mbali thamani, na wana na haki zao. Wasomeshwe. Isiwe mtoto wa kike atasomeshwa mpaka class 8, lakini wa kiume afikishwe mpaka university, amba huyu wa kike ataolewa mwisho, huyu wa kike atakwenda kwa mumewe, lakini wa kiume atasomeshwa mpaka university. Yeye ndiye atakayekuja kutengeza mastakabadhi feki ya kurithi. Huyu ambaye kwamba ulimsomesha, sammin kalbaka liyakulak, mnoneshe mbwa wako aje akule mwenyewe, kwa sababu ulipomfadhilisha ukamwambia huyu ni mbora kuliko huyu, atakuja kukuonesha ubora wake siku moja. Umemfikisha university akasoma na akajua kila kitu, atakuja kutilisha masaini huyo mtoto wa kiume, tia saini baba hapa, tia saini hapa, tia saini hapa, tia saini hapa. Ukitahamaki nyumba ni yake na huja kufa. Mwisho atakuja kufukuza yeye na mke wake, watakuja kuishi hapo. Mwisho ondoka mzee, utusumbua. Nyumba ni yangu, nyumba ni yako, angalia stakabadhi hizi zote ni zangu hizi vitu. Mtoto wa kike yule ambaye kwamba hukumsomesha kwa class 8 akajua tu kuchati kwenye simu yake, maskini amekaa kwa mumewe huko, ndiye atakuja kukuokoa wewe, aweza kukwambia njoo ukae kwangu, na atamsuka mumewe na akae naye vizuri mpaka mume aweze kuhimili kukaa na baba mkwe wake katika nyumba yake. Mtoto wa kiume ushawahi kulifanya hilo kwamba ukaweza kumsuka mkeo na akakaa na wazazi wako yeye, Lakini watoto wangapi wa kike wameweza kukaa na wazazi wao ndani ya nyumba za waume zao, na mwanamume akawa amelikubali lile? Mbona hakwenda kwa mtoto wake wa kiume? Amemtafuta mtoto wa kike alipo. Mtoto wa kike ana haki zake, ndugu zangu, asomeshwe, lakini fuatilia masomo yake, isiwe ndiyo sababu ya kuharibika kwake. Mtoto wa kike miongoni mwa haki zake ni kumtagulia mume anayeendana naye, sio mume yoyote tu kwamba huyu amekuja kumtaka mwanangu basi he wallah, shika nenda, muhimu ankuja na senti. Angalia huyu mtoto wa kiume aliyokuja kumtaka binti yangu aendana na binti yangu, malezi niliyompa binti yangu na malezi yake huyu yataendana? Ndio utakuta kuna baadhi ya familia zaozeshana wenyewe kwa wenyewe, kazini yule ataoa kazini yule, sababu wataendana wenyewe kwa wenyewe, wataelewana tabia zao, watashikana na kufahamiana. Baadhi ya makabila hawaozeshi makabila wengine. Nini? Kuchunga ile desturi zao na utamaduni wao. Mtoto wa kike, ndugu zangu, akija kuachwa, mtoto wake huingia ndani ya ndoa, kisha kwa bahati mbaya akaja akaitoka ile ndoa akarudi nyumbani. Wambebaje yule mtoto wa kike aliyerudi kwako? Wambeba kama mwanao au wambeba ya kwamba ameachika, huyu yuko huru, aweza fanya lolote, ikawa humsimamii wala humsaidii? Ndiyo Qur'ani ilipoliona hilo kwamba mababa watakuja kutoka katika haki za kuwasimamia mabinti zao baada ya kuachika, Qur'ani ikasema wa idha talaqtumun nisaa fabalaghna ajalahunna, na mnapokuja kuwa hata wanawake wakafikia hesabu yao, maanake eda imekwisha, watakana ndoa mpya, fala ta'dhuluhunna an yankihna azwajahunna idha taradau bainahum bilma'ruf. Mmoja katika masahaba alimwozesha dadake, akaja akaachika dadake mpaka akamaliza eda. Yule bwana akarudi kutaka kuja kumuoa, ikawa hataki. Nilikupa dadangu wewe, nikakuishi naye vizuri, nilikutoa vizuri shemeji, lakini ulimtesa dadangu wewe, hukukaa naye vizuri, sitaki tena. Qur'ani ikaja ikashuka, fala ta'dhuluhunna, siwatese. Kweli alikwenda akagotwa kwa mumewe, kweli alipigwa makofi siku moja, kweli alifanywa kile na kile, lakini baada ya mazungumzo wenyewe wameelewana, ataka kurudi kwa mumewe. Sasa unapokuwa kikwazo wewe, utakuja kulea wajomba ambao kwamba hawako ndani ya ndoa. Usitie uzito. Ikiwa wenyewe washaelewana, muate, ni haki yake ile aende, sababu ametagua mwenyewe kuenda. Alipigwa yeye, aligotwa yeye, lakini kwa kuwa ameamua yataka kurudi, dadangu nenda na kuombea kheri. Angalia Nana Aisha radhiallahu ta'ala anha wardaha, siku moja mwanamke alikuja akampa tende tatu. Asema yule mwanamke alipopata tende tatu zile akawapa mabinti zake wawili, tende moja huyu, tende moja huyu, akampa. Wakala mpaka wakamaliza, akataka kuwapa ile ya tatu pia wamalize. Kila kisa Nana Aisha hajamueleza Mtume sallallahu alaihi wasallam, mwanamke yule mimi nampa tende zile, lakini amewapa watoto wake, baada ya kumaliza pia bado yataka kuwapa. Mtume alitamani akasema, inna Allaha aujaba laha bihinna aljanna, Mwenyezi Mungu amepasisha pepo kwa yule mwanamke kupitia binti zake. Wa a'taqaha bihinna minan nar, na Mwenyezi Mungu amemwata huru na moto mwanamke yule kupitia binti zake. Kitendo cha kuwafadhilisha tu kwamba kule ni nyinyi. Na ni mzazi gani katika haya maisha ambaye kwamba hajawahi kusema kule ni nyinyi nimeshiba? Nani hajayapitia haya maisha kwa mamake? Mama mara ngapi ashakwambia kula wewe, mimi nimeshiba. Baba atatengewa chakula chake mahali, na akiingia hata kifujo atakula vizuri ashibe, na akitafuta mahali blanket ajifinike vizuri. Mama ataangalia kwanza watoto wake wamekula. Mzazi waweza kumpa senti na akakuuliza mama, uko vizuri we mwenyewe? Lakini mzazi wa kike alipokuwa binti alikuwa na huruma kwa makaka zake, alikuwa ni mama, na alipokuja kuwa mama akawa ni mama kwa watoto wake. Ndugu zangu, tukiizungumza huruma ya mwanamke ni hutuba mzima. Twaizungumza thamani ya mtoto wa kike katika Uislamu.
Msomeshe binti yako, si madrasa si skuli, msomeshe. Usiambiwe wala usiharibiwe akili. Peleke madrasa asome, aijue dini yake, na mpeleke shule pia asome. Ni ulimwengu ataka makaratasi huu, asome kote kote, mfikishe mahali utakapoweza kwa uwezo wako. Umeweza kumfikisha thanawi kulia, mfikishe. Umeweza kumfikisha university mpaka akapata madigrii na madiploma, mfikishe. Usimdhulumu, usimwambie wewe bana utakuja kuolewa, wacha asome kakako. Kaka atakuja kusoma, mwisho ameanza kuvuta mabangi huko shule, tutajua yuko university wasoma, kumbe hata na mwanamke huko akitumiwa fee, amemahali amekodisha mwenyewe akaa huko. Siku ya graduation atafuta yale majuba yale apige picha peke yake akutumie, niko tayari mimi nimemaliza kusoma, senti amezipoteza zote. Wangapi watoto wa kiume wanawaliza wazazi wao? Mama amechukua mikopo, baba alikwenda akauza ng'ombe, kisha baadaye hana kitu, hakusoma, alikwenda akacheza mjini. Yeye yuko kule apiga mapesa, nataka kitabu, kuna vitu vya sijui encyclopedia, nataka kitabu, kuna kitu fulani chaitwa hivi. Baba hajui maskini majina ya vitabu, hajui majina ya vitu, yeye atuma mapesa tu, mapesa yatumwa tu. Siku akija mjini kuja kumwangalia binti mwanawe, ana watoto wawili watatu ndani ya nyumba, ile pesa yote alikuwa alipa rent mahali na yuo mwangalia mtoto wake akina mambo yake. Lakini ndugu zangu, tuwapeni thamani watoto wa kike, sababu Uislamu umewathamini watoto wa kike. Mtume alisema albanuna ni'ma, hawa watoto wa kiume hawa ni neema, Mwenyezi Mungu ametuneemesha. Walbanatu hasanat, lakini wale watoto wa kike ni mema yale. Ile ni neema, haya ni mema Mungu amekupa. Kupa mtoto wa kike ni mema yale. Wallahu yuhasibu ala ni'ma, Mwenyezi Mungu atakuuliza kuhusu hizi neema za watoto wa kiume, ulizifanyia vipi, ulizitumikia namna gani? Wayujazi llahu ala alhasanat, lakini Mwenyezi Mungu hulipa mema yale. Kule utaulizwa kuhusu mtoto wa kiume, lakini mtoto wa kike unaenda kulipwa kwa uliomfanyia. Alhasanati ni mema yale. Ishi naye vizuri mtoto wako wa kike, ishi naye vizuri dadako ndani ya nyumba, mpende dadako. Yule ndiyo mama wa pili baada ya mamako mzazi, na kakako mkubwa ndiyo baba wa pili baada ya babako mzazi. Wape thamani yao, wape heshima yao. Usimdharau dadako kwa kuwa hakusoma, hajui kitu. Ile huruma aliyokuwa nayo kwako imeshinda hata huruma ya mkeo kwako. Qala baadhi salaf, baadhi ya watu wema waliangalia hii aya wakasema, aya yasema lillahi mulku samawati wal ardh, ufalme wa ardhini na mbinguni wote wa Mola subhanahu wa ta'ala. Yakhluqu ma yasha, Mwenyezi Mungu aumba atakalo. Yahabu liman yashau inatha, Mwenyezi Mungu humpa zawadi amtakaye mtoto wa kike. Kwanza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemtaja mtoto wa kike, kisha wayahabu liman yashau dhukur au yuzawijuhum dhukuranan wa inatha. Kwanza ametaja mtoto wa kike, kwanza ni zawadi Mwenyezi Mungu amekupa mtoto wa kike katika nafasi wa kwanza kwa mtoto wa kike. Mtume sallallahu alaihi wasallam akimwita na Fatima radhiyallahu ta'ala anha wardaha, akimwambia Fatimatu ummu abiha, Fatima ni mama wa babake. Na Fatima alimlea Mtume sallallahu alaihi wasallam, babake huyu ametoka zake kwenye dawa huko, ametoka ametukana Makureishi, akija nyumbani akutana mtoto wake Fatima, ndio anayemtuliza, ndio alokuwa akiondosha uchafu anaoekewa babake wakati wa sala. Wakija Makureishi wakimpasulia tumbo la ngamia katika sida na kumkupulia ule uchafu, anayeuondoa uchafu na Fatima radhiallahu ta'ala anha wardaha. Mtume akisema Fatimatu ummu abiha, Fatima ni mama wa babake, sababu alimlea Mtume, alimsaidia Mtume, alisimama na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Watoto wa kike, ndugu zangu, tusiwadharau. Mwanamume akishaoa anasema tena, huyo si wako, huyo ni wa familia nyingine huko, aweza hata akaenda akajenga ukweni. Ni kusema wasema hizi ndoa ni nyepesi sana, lau watu wangezitaka ziende vile wanavyokuwa wewe wanavyoziendesha. Kivipi? Asema mtoto wa kike kile ambacho kwamba yuwataka kakake afanyiwe na mkewe, Ndicho ambacho kwamba yuwafaa yeye mtoto wa kike amfanyie mumewe. Mtoto wa kiume, kile ambacho kwamba wataka shemeji yako amfanyie dadako, ndicho hicho hicho wafaa umfanyie mkeo. Lakini sisi tuko tofauti. Mimi ninapokwenda kwa dadangu, ninapoona kesi amedhulumika, nitasimama kama kaka nimtetee dadangu. Lakini kumbe wakati huo huo kosa lile lile ambalo kwamba mmeliona dadangu yuwafanyiwa na mumewe ndilo ninalomkosesha mke wangu ndani ya nyumba. Dadangu, mbona umemwacha na njaa? Kumbe mke wangu hata pia ninamwacha na njaa siku tatu siku nne sijamwangalia, lakini naliona la dadangu kuteswa, siliona kuteswa dadao mwenzangu. Kapiga mfano akasema, we uende zako ukweni, au shemeji yako aje kwenu. Shemeji yako yule mzuri aje kwenu. Akifika au na nyumba yenu ni mbovu mbovu, makuti yameozaoza, maji yaingia ndani, kukinyesha mpaka mutafutane, mtafute rumu ambapo kwamba haingii maji, yani kuna dhiki. Yule shemeji aamue, hata niondole haya mabati niweke mabati mapya, ama niondoe haya makuti niweke mabati. Aporomoshe paa zima, anue mbao, awatengezee paa zuri na waweke na pila za nyumba kushikilia bati lile. Mutasemaje kuhusu shemeji? Au mama mkwe atasemaje kuhusu mkwewe? Atafurahi sana. Mkwe ni huyu bwana, shemeji ni huyu bwana. Utafurahi nyumba nzima. Na mkimuona mwajua, oh, shemeji amekuja. Mtoto wake wa kiume atoke ende alikooa kwa kina mkewe, akifika kule aone gas imekwisha, ule mtungi mdogo kule kumekwa bati, huku amekwenda kuona mtungi mdogo umekwisha gasi. Ule mtungi mdogo shilingi 1350 au 1400, tufanye shilingi 2000. Huyu mtoto wa kiume alipofika gasi imekwisha, akatoa 2000 gasi ijazwe. Habari ile ifikie mamake kwamba basi mwanao alikwenda juzi kwa kina mkewe akaona gasi imekwisha akajaza. Akasemaje? Mwanangu asharogwa, washamfanya mwanangu ashakuwa ndondocha, sasa hawana la kufanya ni hilo tu. Wewe umewekewa bati juzi hapa, huko umemroga yule mkweo, lakini hii 2000 ya kule kuweka gasi amerogwa yule kule. Mbona tunahukumu vitu namna hii? Basi kile ambacho kwamba binti yuwataka kakake afanyiwe na mkewe, hicho hicho ndio yafaa yule binti amfanyie mumewe. Kile ambacho kwamba kaka yuwataka shemeji yake amfanyie dadake, hicho hicho ndio yafaa yeye amfanyie mke wake. Hicho ndicho kipimo, ndugu zangu. Lakini yote tisa, mwanamke ana thamani kubwa katika Uislamu. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaanza na kusema mwanamke, yahabu liman yashau inatha, humpa zawadi amtakaye mtoto wa kike. Qala sallallahu alayhi wasallam, Mtume asema katika hadithi ya kwamba ala ukhbiruka, nisikupe habari wewe. Sahaba amekuja kwa Mtume akamwambia nisikupe habari bi afdala sadaqa, kwa sadaqa bora zaidi. Sikupe habari kuhusu hiyo sadaqa ambayo kwamba ni bora. Qala na'am, yule sahaba akasema ndiyo ya Rasulullah, nipe habari kuhusu sadaqa bora. Qala, Mtume akamwambia nafaqatuka ala albinti almarduda alayka, kule kumlisha binti aliyoregeshwa kwako. Umeletewa binti, awe ni binti yako, awe ni mtu wa jirani au yoyote, lakini umeletewa umlee. Kile chakula na ile gharama ya kumgharamikia yule binti, la aila laha ghairuk, binti ambaye kwamba hana familia isipokuwa wewe, ukamtwaa na ukamweka na ukamlea vizuri, basi hiyo ni sadaka bora kuliko sadaka zote ulimwenguni, kwa hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Nani yoitaka sadaka hii? Leo binti ambaye kwamba atatwaliwa hata si wa kando, afiliwe na babake, atwaliwe na ammi yake, atakayeingia ndani ya nyumba atajua huyu binti ni maid. Nguo alizozivaa labda ni madera ya wale ndugu zake waliovaa kwanza yakaisha, ndio akapewa yeye. Nguo alizomalizia hawa ndio atapewa yeye. Yaani ukiingia tu utajua kwamba huyu mtoto hapa sio hapa nyumbani. Nani aliyeweka sawa sawa kati ya mabinti zake, watoto wake aliowazaa mwenyewe na anaowalea, akawaweka sawa sawa mpaka mtu akiingia ndani ya nyumba akajua hawa binti wote ni wa mzazi huyu. Lakini sikwambii kwamba binti kwenda kulelewa nyumba za mayatima au binti kwenda kulelewa kwa mtu asomjua. Binti aweza lelewa na ammi yake baada ya kufiwa na babake, na akawa katika hali ya kusikitisha kana kwamba yualelewa na mtu kando, akawa ndani ya nyumba ndo kijakazi.
Maji akateke yeye tena mbali. Hawa mabinti wakikaa wenyewe wachati, wakija waanze kuoga maji yale wafue. Binti yule ndio mpishi, na chakula kichelewa atatukanwa, na yeye si wakula wa kwanza. Binti yule ndio mfuaji nguo za nyumba mzima. Yani kila aina ya mateso na dhiki ya nyumba ile atabeba yule binti. Yeye ndiye atakayefagia nyumba, yeye ndiye atakayepiga deki, yeye ndiye atakayefanya hivi, yeye ndiye atakayefanya vile. Mtume asema sadaka bora ukienda ukampa binti ambaye kwamba hana jamaa isipokuwa wewe ndio tegemeo lake, basi ukawa muangalia na kumgharamikia, hiyo ni sadaka bora sana. Mabinti ndugu zangu, wasomeshwe na wapewe haki zao, kwa sababu wana thamani katika Uislamu na Uislamu umewathamini. Wa idhal mauudatu suilat bi ayyi dhanbin qutilat, siku watakapoulizwa wale mabinti kwa kosa gani wameuawa, nini kilichowafanya mpaka wauawe wale mabinti waliozikwa wakiwa wako hai, taulizwa. Na kila mmoja atakwenda kuulizwa kuhusu binti ambaye kwamba yamlea. Ikiwa umehakikisha na umethubutisha na umechunga haki zake, biha wa neema, kwako ni kheri. Lakini ikiwa umekusuru, umepunguza na ukamtesa binti yako au binti ya mwingine ambaye kwamba yeye yuasimamiwa na wewe, jiandae na majibu kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Usitoe jukumu ambalo kwamba huliwezi, na ukilitoa hakikisha utasimama kisawasawa. Ikiwa watoto wako watakula sima na chumvi, basi wote wale sima na chumvi. Sio watoto wako utawatia ndani, umewaletea chips za shilingi 50 wale, kisha ndio uwatoe mbele ya yule binti ambaye kwamba wamlea uwekee sima na chumvi. Hawa washavunja vunja njaa na chips ndani chumbani, ndio watoe mbele ya wale mabinti mwingine uwekee sima na chumvi. Haifai, ni mateso ndugu zangu. Mabinti tuwachungeni haki zao, kwa sababu wana haki kama watoto wengine katika jamii. Ittaqullaha wa'dilu baina auladikum, mcheni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na muwe waadilifu kati ya watoto wenu. Chungeni haki zao. Ikiwa huyu hasomi na huyu pia asisome. Ikiwa huyu yuenda sekondari na huyu pia ende sekondari. Ikiwa huyu yuenda university na huyu pia ende university. Lea mtoto wako ukijua kwamba ni ibada. Usimlee mtoto wako ukitarajia kwamba atakuja kukufaa mbeleni. Mtoto wako mlee ukijua kwamba anafanya ibada, ni haki yangu nifanye. Thumma latusalunna yawmaidhin 'anil na'im, mutaulizwa. Na miongoni mwa maswali ya kujibu ni kuhusu malezi ya watoto. Sasa unapofanya malezi, lea kama ibada. Kama vile unavyoswali na kufunga, jua kwamba kule kumpa chakula mtoto, kule kumpa malazi mtoto, kule kumpeleka shule na madrasa ni ibada wafanya. Usitarajie kwamba namsomesha huyu kisha baadaye aje anisaidie. Ina maana asipokusaidia wewe, yale malezi yako uliompa yote hayakumfaa mtoto wako. Mlee kama ibada, awe atakuja kukuangalia au hatakuangalia, jukumu lako simama kama mzazi, utoe jukumu kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Allahumma ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa mawlaha wa anta nasiruha ala man adaha. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinabah. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum wal afwa minkum.